Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Ikiwa wazungumza haki, usitarajie kuwa watu watakupenda na kukusikiliza na kukupa pongezi, hilo usilitarajie. Bali tushawasikia wale wanaosema kuwa ni jambo la kheri, tunataka kuwasikia na wale wa kuponda pia. Hatujawasikia. Tutajuaje tuko kwenye haki ikiwa hawatupondi? Waache waendelee kuzungumza. Ndio tuazidi kuamini kuwa tuko katika haki. Alhamdulillah. Maanake jambo la batil nani anayetaka kulishughulikia? Mtu wa haki peke yake ndio atalizungumza la batil, lakini mtu wa batil atamizia tu katika batil aliyokuwa nayo. Mtume sallama anawasia hasa kwa wanawavyuoni na wale wanaolea watoto, wanaolea vijana, wao watakwenda na wao kwa rifq na lin na kuwapendezea mambo ya kheri na watu wa kheri, hatta la yatakhatafahu ahlul batili wa arbabul muharramat, wasije wakanyakuliwa na watu wa batil. Na naam, walivolala watu kutokamana na kuwasomesha vijana ilmu, wengi katika vijana wamenyakuliwa na watu wa batil. Tizama, na wala hili hatuzungumzi kuwa ni kashfa kwa watu, lakini ndivyo lilivyo. Wale waliotutangulia wakawa wajinasibisha kuwa ni watu wa sunna, walisomesha nini? Sikudharau wala sikukashifu, ni ukweli wa mambo. Walisomesha nini? Tuulize. Sijui mimi nikizungumza hapa kwetu, kitabu hata kimoja tulisomeshwa na wale waliokuwa wakijinasibisha na sunna ambao walikuwa hatujui kumbe mahizbi. Kitabu kimoja hakikusomeshwa hata kimoja. Walipita miaka mingi nyuma huko, na ndio sababu kukazaliwa vijana ambao wakafanya balaa na vituko, kwa sababu hawana nini? Hawana elimu. Ikiwa vijana hatuna elimu, watarajia tuelekee wapi? Tuelekea katika ujinga. Kwa hivyo lawama yashuka kwa wale wanaojinasibisha. Afadhali usijinasibishe na da'wa. Ukijinasibisha na da'wa kisha hufuati wasia wa Mtume sallallahu kwa vijana, si wewe ni chanzo unaosababisha watu wa batil kuwabeba vijana. Bali leo tunaona wao ndio wamegeuka kuwa ndio wale watu wa batil wanaobeba vijana. Kubwa la vijana leo ambalo watapewa ni kuwa afanywe akta, awe avutwa na mavideo, kifanya hili, kifanya haraka hii na ile, sifa tu, fure kichwa. Mashallah, wewe ulikuwepo katika wale vijana wale, nimekuona bwana kwenye video, na leo mwingine nilikuona bwana kwenye ile tamthilia. Na pengine yule shekhe mwimbaji kwa mfano awachukue wale vijana pia awafanye, akiimba yeye sauti yake sikilika na wale vijana waonekana pale mbele wafanya vituko vyao. Ikiwa yuimba kuhusu mama, we mama, na yule kijana enda kwa mama yake na kadha. Ikiwa yuimba kuhusu kutoa salamu, muone kijana aenda kutoa salamu, salamu alaikum, huku yatembea salamu alaikum, huku na huku, au na raha kutona video hii. Kisha ikimalizika pale clip ya sambazwa, uniona bwana mimi yule, mashaallah. Umpata faida gani mzuka wewe kwa kufanya hivyo? Faida gani umpata? Hakuna faida yoyote uliyopata kielimu. Wallahi, na maneno ukiyazungumza tunaona haya, uona atushambulia. Msiposhambuliwa mtaacha lini nyinyi? Si mshukuru. Kuna wakati mwingine mazungumzo yakizungumzwa yaweza kukuumiza, lakini ni kheri kwako wewe. Daktari aweza kukukata mguu ili usalimike mwili mzima. Usimwambie mbona unakata mguu wewe, wanionea. Hakuonei, wakutakia kheri wewe. Wakati mwingine lazima mtajwe kwa njia hii ili mpate kufahamu kuwa mko katika makosa. Mwelewe hivyo mnavyofanya, mwapoteza umri na ujana wenu. Kesho mtakuwa wazee, wallahi mtakuwa mkilaani ule wakati namna mlivyopoteza. Tushawaona wangapi? Tushawaona wangapi ambao walikuwa wakichezewa wakati wao na walimu ambao hawana ahliya ya kuwa walimu. Baadaye kisha kuwa mtu mzima akiona hizi mfano durusi za sunna na watu wanavyosoma, alhamdulillah, khairi, wamsikia sema Fulani bwana alipotezea wakati ule, Allah ndo atamlipa. Kuna mmoja madrasa, mwalimu awafundisha watoto, hana jualo, afundisha, lakini yeye alisomeshwa na ustadhi na yeye pia akashika. Sasa ikaja aulizwa maji ya ukwaju yaitwaje na maji ya miwa yaitwaje? Wakati ule kwa hawajui, ikawa yuwafundisha watoto madrasa. Mimi namjua mmoja mzee ananiambia tufundishwe hivi, hadha huwa alma'ul kujwawiyu, haya ni maji ya ukwaju. Allah musta'an. Sema hadha huwa alma'ul miwawiyu, haya ni maji ya miwa. Na wakashika jamaa, wakashika mpaka nguo mtu mzima sasa mimi najua ni ma'ul kujwawiyu na miwawiyu. Hawa sio mpotezi wa umri. Naam. Sasa hawa ndio utaona baadaye wasema nini? Wallahi walitupotezea nini? Umri wetu na ujana wetu. Kama tungeliutumia ujana vizuri.